Habari ya muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa dakika chache za kufahamu machache kati ya mengi yaliyojiri mwishoni mwa juma. Tuanze kupekua Kurasa kwa hili. Wananchi pamoja na madereva wa daladala jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wameiomba halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kuhamisha kituo cha basi cha daladala kilichopo Mwananyamala kwa Mama Zakaria kwa kuwa kituo hicho kipo katika eneo hatari la kona ya barabara. Wakizungumza na Kurasa leo jijini Dar es Salaam, wananchi hao wamesema kituo hicho kimekuwa kikisababisha ajali za mara kwa mara na hakipo kisheria, hivyo serikali kwa kushirikiana na halmashauri ya wilaya ya Kinondoni hawana budi kukiondoa.
Bana, mimi naizungumzia kama serikali ingetusaidia hapa, ingepaboresha au kuhamisha kabisa hichi kituo kutokana na ni hatari kwa jamii.
Labda kwenye swala zima la ajali, unazungumziaje kwamba ajali zinatokea hapa mara kwa mara?
Mara nyingi sana ajali zinatokea, watoto wanagongwa, wazee wanaumia hapa. Unaona bwana. Kama hicho kwa naomba bwana, kama manispaa hii ya Kinondoni ingeweza kuboresha hapa au kuhamisha kabisa hichi kituo kutokana na kipo kwenye kona kali sana.
Hali ya kituo kama hii kuwepo kona barabara ni hatari kwa jamii, yani kwa wananchi wote.
Sasa wewe unatoa wito gani?
Yani ningependa serikali ipangalie vile vile hapa kona, kunatokea ajali kwa mara kwa mara hapa kona. Daladala wanapaki katikati ya barabara afu watu wanashindwa kupita sehemu zingine.
Serikali inatakiwa waboreshe vituo kwa nchi ya Mwananyamala, maana vituo hamna.
Lakini huoni kwamba kuna ajali ambazo zinaweza kujitokeza mara kwa mara?
Ni kweli hapa kwa sababu ni kona. Sababu hapa inasababisha inatokea ajali nyingi sana hapa kwa sababu hapa ni kona na kituo hamna, inabidi watu unaona jinsi walivyosimama watu hapa. Kwa hiyo serikali inabidi iangalie swala hili.
Tuendelee na Kurasa. Wafanyabiashara ndogo ndogo waliopo katika jengo la Machinga Complex kwa kushirikiana na uongozi wa soko hilo wameipinga kauli ya mstahiki meya wa jiji Dar es Salaam Didas Masaburi ya kuanzisha mchakato wa kulipiga mnada jengo hilo ili kupata fedha za kulipia deni la NSSF. Mwenyekiti wa wafanyabiashara wa Machinga Complex Bwana Abubakar Rakeshi akizungumza jijini Dar es Salaam leo amesema wanapinga mpango huo kwa kuwa jengo hilo linawasaidia vijana wengi ambao hawana ajira, hivyo kulipiga mnada ni sawa na kuwarudisha nyuma kimaendeleo vijana hao.
Tulifanya mkutano kubwa. Katika mkutano ule ilikuwa ni ajenda moja tu. Sisi kama wafanyabiashara tulikuwa tunaenda kuangalia hatima yetu, lakini pia kutoa tamko kuhusiana na kauli yake ile. Kauli ambayo ilikuwa kwa kweli ni kauli mbaya sana kwa wafanyabiashara. Ilikuwa sio kauli ambayo inaleta uhai wa kiafya kwa biashara za wamachinga. Kuna watu kama wale Syrian Exhibitions ambao wanafanya matukio mbalimbali ya kuonyesha bidhaa za Syria. Wameshaomba sasa hivi hapo. Kuna Keko Furniture wameshaomba sasa hivi hapo. Kuna wengine ambao wanazidi kuomba ili kuja kutuongezea uhai kama wafanyabiashara wadogo hapa kwenye jengo letu. Kwa kauli hii ya meya imetuathiri kwa kiasi kikubwa sana.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Tanzania imetaja kuwa ni ya 10 katika bara la Afrika kwa wananchi wake kutumia mipira ya kiume ijulikanayo kama kondom kwa ajili ya kujikinga na ugonjwa hatari wa ukimwi. Mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali la Pro Life Tanzania Bwana Emil Hagamu amesema hali hiyo inachangia kuongezeka kwa vitendo vya ngono, hali ambayo pia inaweza kuongeza maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi.
So if somebody uses condoms 100 times in a year, they're going to break or tear or slip off an average of 8 times. The trouble is that people think that they work all the time. And this is what happens with the spread of AIDS. If everybody is confident in the use of condoms, but they don't realize that they fail very frequently, that's where the AIDS spreads.
Kwa sababu kondomu haimkingi mtu kwa kiwango cha 100%, na tafiti za kisayansi zinasema kwamba katika kila kundi la kondomu zinazotumika kwa wakati mmoja kuna kiwango cha kushindwa kati ya 10% na 15%. Ndio sayansi inavyosema kwamba katika kila kundi la kondomu zinazotumika kwa wakati mmoja kuna kiwango cha kushindwa kati ya 10% na 15%. Kwa hiyo kwa kadiri kondomu zinavyotumika kwa wingi ndivyo hivyo pia viwango vya maambukizo vya ukimwi inavyokuwa makubwa.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyojiri mwishoni mwa juma. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Steven Mumbi, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.